Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa hiyo alikuwa yeye ndio anavimiliki pale misitu ile ya kijiji, sijui mashine, matrekta, vyote vilikuwa viko chini yake.
Kila kitu. Kwa hiyo yuko vizuri. Nimekusoma.
Umeona?
Ukamkazia ukamwambia kwa nini kushirikishe?
Nikamwambia siwezi kushirikisha vitu vyangu ambavyo viko vinatoka rohoni mwangu na nimeamua mimi, nimetafuta mimi fedha. Kwa hiyo mipango ya ile hela siwezi kukushirikisha wewe. Nikamwambia wewe una kiburi. Umeona? Tena akanambia kwa lugha moja utakuja kuingia tu kwenye 18 zangu.
Eh? Unaikumbuka hiyo siku?
Siku aliyoniambia hiyo kauli ilikuwa kama 97.
Eh. Mmebishana bishana akasema
Utakuja kuingia tu kwenye 18 zangu. Nikamwambia kwanza kuna kabla baada ya hapo kuna siku nilikuja kampiga mtu mmoja hivi.
wewe ulimchapa makofi. Tatizo?
Yule dogo tulibishana kitu kidogo tu. Alikuja pale ofisini akawa ameazima bidhaa pale. Aliazima sukari na nini na nini. Sasa anapomdai akawa mbabe.
Ah, alikuwa amekopa.
Kwa hiyo akaanza kuleta ubabe. Na mimi nikamwambia bwana, kwa sababu ni mali yangu
Yaani haiwezekani mimi nakudai alafu unaniletea ubabe.
kwa sababu mimi kidogo ukorofi nilikuwa naupenda kuliko vitu vingine.
Yaani hiyo ndio shughuli unayoifurahia hiyo Meja.
Nilipopigana naye
Meja, kwanza dukani unakaa mwenyewe?
nilikuwa nakaa mwenyewe.
Akai mtu mwingine? Ehe, ukamchapa dogo.
Nilipompiga nikaja nikashtakiwa. Baada ya kushtakiwa nikapelekwa ofisini. Ofisini nikaenda mahakamani. Mahakamani nikaenda nikakubali.
Aha, yani dogo alienda kulalamika yeye kwamba bwana mimi nimepigwa na majuto.
Na kutokana na mwenyekiti hatuelewani, akanikazia sana.
Twenzetu mahakamani.
Twende mahakamani. Tulifika mahakamani, mimi nilipokubali hakimu akanifunga miezi 8.
Mahakama ya kule kule.
Kilolo.
Hivi na msubiri kwanza. Kwa hiyo ulishtakiwa kwa kesi ya ugomvi.
Hiyo ugomvi.
Ilifuata process zote au nao ulipigwa pigwa mchanga mchanga?
Yani kwa sababu nilifika na kukubali haraka haraka tu, nimefanya.
Kwamba bwana kweli nimefanya ukuisumbua mahakama.
Nikafungwa miezi 8. Miezi 8 faini ilikuwa 40,000.
Ah, 8 au faini.
Nikatoa 40,000 nikatoka.
Ukatoka.
Mwenyekiti
Mara ya kwanza hiyo unaenda jela Meja hiyo.
yani hapo picha linaanza.
Picha linaanza mwaka 95 6 97 hii.
97.
Jela ya Kilolo ulienda.
97 mwanzoni mwanzoni nitaeleza mwanzoni mwanzoni.
Okay.
Basi niliporudi kijijini pale mwenyekiti hakuridhika.
Kwamba kwa nini karudi?
Arudi.
Ulipoenda kuchukua ile ulikaa kama siku ngapi?
Nililala asubuhi nikatoka.
40 fresh. Okay.
Nililala tu Lukapu, maana yake sikwenda gerezani.
Ukwenda gerezani.
Nililala tu Lukapu pale pale Kilolo. Mahakama unatoka mlango unaingia pale.
Kwa hiyo ulipopigwa mahakama hii faini nini ukachomoa.
Nikatoka.
Okay.
Mwenyekiti akawa hajalizika kile kitendo. Tumeenda naye wakati bado hajalizika. Umeona? Basi mimi nikawa pale sasa nimeamua kuhama, nikaja Nyabula.
Hapo sasa nisimulie vizuri baada ya wewe kurudi pale maskani, maisha yalibadilika mpaka unataka kuhama au mwenyekiti ilikuwaje?
Niliona tayari mwenye hata mtu ambaye watu ambao nilikuwa nakaa nao wakaambia mwenyekiti amesema ni lazima
Akufunge. Yaani baada ya wewe kurudi akuridhika kabisa.
hakulizika, lazima akufunge.
Biashara yetu inaendaje Meja hapo?
Nikawa bado naendelea biashara iko pale pale.
Viduka vyote viwili vinaenda safi.
Ni kwa sababu nilikuwa naishi na babangu mmoja mdogo ambaye alikuwa anaitwa Andrew Hepelo.
Andrew Pelo, okay?
Hepelo, ambaye yeye ndio tulikuwa tunashirikiana naye sana kwenye mambo, na ndio alikuwa ananipa mipango nini, fanya hivi fanya hivi fanya hivi, kwa sababu yeye kidogo alikuwa amesoma, mimi sijasoma.
Ah, kwenye michongo. Kwamba bwana pita hivi pita. Okay.
Umeona? Basi akanambia bwana, kama ni hivyo basi we ondoka, basi kakae sehemu kidogo hapo utarudi.
Yani upotee kidogo.
Nilipokuja Nyabula, fika Nyabula kule maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo, yanaenda hivyo hivyo.
Nyabula umefika unafanya mchongo gani? Una nyumba au unafanyaje?
Pale sasa kule Nyabula mamangu mimi alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine.
Ah, baada ya kutoka Gaga huku ile Lulanzi. By the way sikuulizia.
Amekaa
Mitikasi mitikasi hiyo mama na mwenyekiti, mama hata ongei na mwenyekiti kwamba mwanangu jamani.
mama alikuwa ana sauti pale, asingeweza kuongea.
Hana sauti hiyo, mama mpole.
Asingeweza kuongea.
Mama alitoka pale akaolewa Nyabula.
Nyabula kwa mzee mmoja anaitwa Sabeti Mpogole.
Aha.
Thabiti Mpogole. Kwa hiyo ndio sababu ya wewe kusogea Nyabula sasa, okay?
Yeah. Nikaona ngoja nisogee kule nikajifichia fichame fichame kidogo kule. Kufika kule tena nikaendelea na kilimo kama kawaida.
Kama kawaida. Mwanangu kulima unapenda.
Ah, sana.
Yaani kiko kwenye roho.
Wewe huoni hata hapa ndugu yangu.
Kweli kweli bwana, mwanetu mkulima hata hapa kama amezungukwa na vilimo hivi.
Umeona? Basi nimekaa kule Nyabula. Sasa kila likitokea tatizo kule Lulanzi naona nahusishwa mimi kwamba atakuwa ni fulani, atakuwa ni fulani.
Ile kujificha hujawahi kwenda Nyabula hata siku moja. Mimi ni Lulanzi hata siku moja. Huendi.
Nilikuwa siendi.
Kabisa kabisa. Habari ya biashara anasimamia nani kule?
Alikuwepo mzee, nimwachia kabisa mzee wangu, mzee Kapelwa.
Okay bwana mzee endeleza, lakini kinachopatikana anasema bwana 1 2 3.
Anasema Basi kwa sababu kipindi kile simu zilikuwa hamna.
Nimekuelewa barua.
Kulikuwa hakuna simu wala nini. Basi ikabidi baada ya mke wangu sasa kujifungua mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Nyabula hapo hapo.
By the way, ulioa Nyabula, ulioa Lulanzi? Hapo hapo Nyabula.
Mtoto wangu wa kwanza. Ikabidi niende naye mpaka Lulanzi.
Lulanzi.
Nilipofika Lulanzi kule nimelala, asubuhi yake nikaondoka. Nilipoondoka nimekuja zangu huku sasa, nikawa naenda sehemu moja kule nalima lima nyanya Ilula hapa. Natafuta vishamba nilime nyanya.
Wife umemwacha Lulanzi? Amerudi Nyabula.
Nyabula. Nikaenda Ilula nikatafuta shamba nilime nyanya kwa sababu nisikia nyanya inalipa inalipa.
Inalipa. Mwanangu kilimo kiko kwenye damu.
Sana. Nikasema ngoja niende Nyabula, niende Ilula nipige pige angalau nikodi hata kashamba nipate sehemu nilime hata tunyanya.
Ulima.
Sasa
Ulivyorudi Lulanzi ukuona kwamba labda Miluke mwenyekiti labda atabadilika, ukufikiria hivyo?
roho yangu tayari ilikuwa imeshakataa.
Imegoma kabisa. Ilula ukapata eneo.
Nikapata kaeneo nikawa nalima nikaanza kulima vinyanya sasa. Ndio nimeandaa kwanza kulima, kuwatika nini nini, sijui mpaka maandalizi nini. Basi baada ya kuandaa sasa, siku moja nimefika, nimetoka katika matembezi, mimi nilikuwa navuta sigara. Nilikuwa navuta sigara sana. Niende ninunue sigara hapo. Kukawa kuna polisi na migambo wamekuja kumtafuta mtu ambaye alikuwa anaitwa Mkuruka Kaiwanga
Ilula hiyo.
wa Ilula kule, yeye wa Ibofoe, ila wanamtafutia Ilula.
Ilula. Hapo ulipokuwa wewe ni Ilula mjini kabisa pale.
Stendi ya mbuzi, stendi ya mbuzi.
Stendi ya mbuzi pale. Okay.
Basi ikaonekana Mkuruka kule ameshakimbia. Sasa kuna mtu alikuwa ananifahamu mimi akaambia, nikashangaa anaonyesha wale polisi kidole. Mimi nikakamatwa. Akaambia bwana, na wewe uko chini ya ulinzi. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaambia twende utajua mbele.
Tujua mbele.
Basi tukaja mpaka wa polisi walikuwa wa Mtitu.
Wa Mtitu.
Tulipofika Ihimbo, polisi wakawa wanataka mimi kuniachia kwa sababu haoni sababu ya kunikamata.
Ya wewe kukamata.
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa analengwa kwamba amefanyiwa tukio alikuwepo.
Amekimbia. Aha.
Yaani yule aliyoibiwa.
Kwamba bwana ni huyu au sio huyu, nimekuelewa.
Alipokuja yule mtu inaonekana kuna mtu alinyang'anywa. Wakaja wakaambia bwana, aliyokunyang'anya kati ya hapa wapo. Mimi akaambia huyu hapana. Wale bwana niliwaona vizuri.
Hakuna.
Huyu sie.
Usi
Ikawa wanafanyika mpango mimi waniachie.
uchomoke sasa.
Ile wanafanya mpango wa kuniachia.
Mlikamatwa na nani mwingine?
Nilikamatwa wengi kama watu watano.
Okay.
Umeona? Watu waliokuwepo pale yani kama watano hivi. Ba wawili wakawaua.
Waliwachapa kabisa.
Wawili waliwaua njiani.
Walikuwa wakorofi.
Yaani ni watu ambao wana majina yao walikuwa wamesha
Walikuwa wanatafutwa hao.
wana uzoefu nao.
Kwamba bwana hawa hata wasitupotezee muda.
Basi tulipo waliponikataa pale, wakati inafanyika mipango ya kuniachia, akatokea mtu mmoja hivi.
Hilo goma saa ngapi?
Hapo inaenda kama saa 11, 11, saa 11 jioni.
Alfajiri. Jioni. Nikajua usiku.
Sijui kama asubuhi.
Hiyo ngoma imeanza asubuhi asubuhi.
Mpaka jioni. Basi wakati wanafanya mpango wa kuniachia, akatokea mtu akawa akasema huyu mmemkamata wapi? Akaambia tumemkamata Ilula.
Mnahojiana wapi hapo? Umeshafika Mtitu?
Niko tu Ihimbo pale pale.
Bado Ihimbo.
Walipomnikataa sasa. Ametokea sasa mtu wa Lulanzi ambaye ni Nyamba huyo. Naye alikuwa na mishemishe zake Ihimbo, ndio kakutana na mimi pale. Akaambia huyu mmenikamatia, huyu saizi basi hapa ndio hapa hapo atoke.
Yeye ni nani?
Yeye ni mwenyekiti wa Lulanzi yeye.
Ni mwenyekiti. Ndo yule yule mwenyekiti wetu.
Yeye ana shughuli zake tu.
Akapita Ihimbo, akakuona.
Pale pale ndio picha inaanza mimi kuisha sasa. Ndio yani naisha kwa mfumo huo.
Akasema huyu mmenikamatia, anawaambia wale polisi.
Pole polisi.
Akaambia vipi? Akaambia
Hivi zamani, ngoja kwanza Kiku. Hivi zamani wenyekiti walikuwa na sauti sana eh?
Yani kama sasa hivi tuseme yani kama mkuu wa mkoa sasa hizi.
Kama mkuu wa mkoa sijui.
Yani kwa sasa hizi yani kama mkuu wa mkoa.
Akisema amesema.
Mwenyekiti akisema amesema. Mimi mbona alisema wewe lazima nikufunge. Lazima. Na ni kweli alinifunga.
Picha likaanzia Ihimbo pale, mmenikamatia huyo.
Akaambia huyo bwana msimwachie. Akaambia mbona hatuoni watu ambao tulitegemea kwamba watamania wamemkataa. Akaambia hapana, nyinyi nikamatieni. Kweli nikapelekwa Mtitu. Nikatoka hapo nikapelekwa Mtitu.
Mtitu.
Kufika pale Mtitu nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hamna kinacho, hamna chai.
Wamefungua chaji gani?
Nimekaa kama siku 6 hivi hamna chai. Mimi
Hapo mwanangu umeshatoa taarifa kwa mama, kwa waifu, wanaleta misosi sasa tayari.
watu wote ndugu wanakuja, wanakuja.